Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazinimix, habari za asubuhi. Tunafahamu umeamka ukiwa na afya kabisa kwa ajili ya kupambana na majukumu ya kitaifa ili kuweza kwenda mbele katika majukumu tofauti tofauti. Tunafahamu katika sintofahamu iliyotokea jana baada ya tajiri mkubwa na maarufu hapa Tanzania Mo Dewji kutekwa, mpaka hivi sasa bado hajapatikana. Karibu katika usomaji wa magazeti ambayo nakuangazia vichwa vya habari ambavyo vimehusika ama vimeandikwa katika magazeti mbalimbali yaliyoletwa hapa studio. Nafahamika kama Dickson Stefan ambaye nitakuletea usomaji wa vichwa vya habari hivyo kupitia Kaskazinimix, lakini nakusii pia usiache kututembelea katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix ili uweze kufahamu habari na matukio yote yanayotokea ulimwenguni. Leo nina magazeti tofauti tofauti, lakini gazeti la kwanza likiwa ni Sauti ya Mtanzania Daima, lina habari ambazo ni hard news, lakini pia nyuma kwa ajili ya habari za michezo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Lakini gazeti lingine ni Mtanzania, gazeti la Mtanzania pia nalo lina habari likiwa na habari kuu, lakini pia na habari nyingine za michezo kwa ukurasa wake wa nyuma. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi. Pia katika gazeti la Mwananchi limeandikwa vichwa vya habari tofauti tofauti, lakini pia nyuma lina habari za michezo mbalimbali duniani. Na gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Hili gazeti pia lina habari katika vichwa vya habari vimeandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma limeandikwa habari za michezo. Na gazeti la mwisho kabisa ni gazeti maalum kwa ajili ya michezo, lakini likiwa lina habari tofauti tofauti ama vichwa vya habari tofauti tofauti vilivyoandikwa katika gazeti hili katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma. Karibu katika usomaji wa vichwa vya habari ambaye vyote nitakusomea mimi Dickson Stefan, nikianza na gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu katika gazeti hili inasema maswali magumu Mo Dewji kutekwa. Tunafahamu tukio lililotokea jana katika sehemu aliyokuwa anaenda kufanya mazoezi Mo Dewji baada ya kutekwa, imetokea sintofahamu, lakini maswali magumu zaidi yametokea baada ya Mo Dewji kutekwa. Ili kufahamu zaidi, pata nakala yako ya Mtanzania na uweze kujisomea habari zaidi. Lakini habari nyingine zilizotokea katika ukurasa wa mbele ni pamoja na atikisa vyombo vya habari duniani. Mo Dewji baada ya kutekwa ametikisa vyombo vya habari mbalimbali duniani. Hapa kuna habari picha ikimuonesha Mo Dewji akiwa anaonyeshwa katika skrini za CNN. Tunafahamu CNN ni moja kati ya vyombo vya habari vikubwa duniani katika kufikisha habari na matukio mengine mbalimbali. Lakini habari nyingine zinasema polisi yawashikilia walioshuhudia tukio. Habari inapatikana ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Serikali inaendelea kuwashikilia walioliona tukio hili. Lakini habari nyingine ni inasema kwamba Taifa Stars mbele kwa mbele. Yani Taifa Stars ipo Cape Verde kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambayo itawafanya kuweza kufuzu kwenda AFCON 2019. Lakini habari hii inapatikana ukurasa wa 24. Pia katika ukurasa wake wa nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo katika gazeti la Mtanzania limeandika ni mtikisiko, wadau wa michezo sanaa washtushwa na Mo kutekwa. Habari picha ikimuonesha Mo akiwa amevalia jezi ya Simba, lakini pia mshtuko kwa wanachama na watu wapenzi mbalimbali wa mipira wameshtushwa na tukio la Mo Dewji kutekwa. Lakini habari nyingine inasema Taifa Stars mbele kwa mbele. Taifa Stars ipo Cape Verde kwa ajili ya mechi ambayo watacheza na timu ya taifa ya Cape Verde ili kuweza kufuzu AFCON. Lakini habari nyingine inasema Lulu, changamoto zimenifunza. Tunafahamu huyu ni mwanadada ambaye alishawahi kupitia kwenda jela, lakini baadaye akatoka akawa mfungwa huru kwa ajili ya kufanya kazi za kiserikali, lakini hivi sasa yupo mitaani na anaendelea na harakati nyingine na anakiri kwamba changamoto zimemfunza. Leo katika kibonzo kuna vibonzo hapa chini ama katuni zinaelezea vitu tofauti tofauti, so unaweza ukanunua gazeti lako na kujipatia habari zaidi kupitia gazeti la Mtanzania. Lakini katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima pia kuna habari tofauti tofauti ama vichwa vya habari vilivyoandikwa katika gazeti hili. Nikianza na ukurasa wa kwanza kabisa, kuna maandishi mekundu yameandika tumefika hapa, ikionyesha ni swali kwamba tumefika hapa, kilichotokea jana, je, ndiko tulikofikia? Ili kusoma habari zaidi unaweza ukanunua gazeti lako la Sauti ya wa Tanzania Daima ili kuweza kupata habari. Lakini katika habari nyingine inasema Chadema yamshushua mbunge Ukerewe, habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini katika habari nyingine ndogo ndogo zinasema mwanafunzi auawa anyofolewa sehemu za siri. Ili kupata habari hii inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasema mbaroni kwa tuhuma za kuua askari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa 20 kuna habari ya kimichezo zaidi inasema ni zamu yetu AFCON 2019, ikiwa ni kauli ya wachezaji ama timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima limeandika habari za michezo ambazo pia zinahusu zaidi Taifa Stars. Lakini habari kwa kuu inasema kwamba ni zamu yetu AFCON 2019, ikiwa ni kauli ya timu ya taifa ya Tanzania ya Taifa Stars kule Cape Verde kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya AFCON. Lakini katika habari za burudani ni Harmonize aokoa jahazi Ndanda FC, ukurasa wa 19. Baada ya timu ya Ndanda FC kukwama mjini Singida, Harmonize yeye aliamua kujitolea kiasi cha pesa ili kuweza kuisaidia timu ambayo inatoka katika mazingira aliyokulia, hivyo ameiokoa timu hiyo. Lakini pia habari nyingine inasema timu ya riadha Tanzania Nagai Marathon kuagwa leo. Hii ni timu ambayo ya taifa ya riadha Tanzania inaagwa leo. Lakini habari nyingine inasema Mo Dewji atikisa nchi kila kona taharuki. Hii ni baada ya kutekwa, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa 9. Jipatie nakala yako ya Mtanzania Daima kwa ajili ya habari na matukio, lakini pia katika burudani pamoja na michezo imesheheni vichwa vya habari tofauti tofauti ambavyo unaweza ukajipatia nakala yako ili kuweza kujipatia na kufahamu nini kinajili kupitia Tanzania Daima. Na katika gazeti kuu, miongoni mwa magazeti mashuhuri kwa ajili ya kuandika habari na matukio mengi ni gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele kuna habari tofauti tofauti, habari kuu ikiwa ni ile ile ambayo imeandikwa katika magazeti mengi ya michezo na magazeti yasiyo ya michezo ni Mo Dewji atikisa. Atikisa nini? Ni baada ya tukio. Kuna kauli mbalimbali ambazo zimezungumzwa na viongozi mbalimbali ikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, lakini pia na askari ama polisi ikiongozwa na Mambo Sasa pia naye amezungumza. Kauli yao ya Makonda inasema hivi: ukaguzi unaendelea maeneo mbalimbali, askari wamezagaa kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunapata taarifa sahihi ya kumpata ndugu yetu Mohamed Dewji, na kama kuna mikakati ya kuchafua mkoa wa Dar es Salaam tunataka tuhakikishe kupitia tukio hili hakuna tena utekaji ama uharibifu wa amani. Hii ni kauli aliyoitoa jana Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mambo sasa, yeye amesema kwamba idadi ya watu wanaoshikiliwa na polisi kwa ajili ya mahojiano kuhusu tukio la kutekwa kwa Mo Dewji imefikia 12, wakiwemo walinzi watano wa kampuni ya GI iliyosimamia ulinzi wa hoteli ya Colosseum, pia meneja wa ulinzi wa hoteli hiyo, wote wanashikiliwa, jumla idadi ni 12. Lakini pia kuna baadhi ya maelezo ambayo yanaelezea jinsi gani Mo Dewji alivyotekwa baada tu ya kushuka katika gym ya Colosseum ili kuweza kwenda kufanya mazoezi. Unaweza kupata nakala yako na ukajisomea. Lakini baadhi ya vichwa vya habari pia ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi ni Majaliwa awaonya watumishi wazembe, habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa 3 ambayo inasema abiria wataka daladala za Mbezi hadi Posta zirudi Dar. Hizi ni daladala za kutoka Mbezi mpaka Posta, wakiogopa ama wakiacha solemba usafiri wa DART kupitia mwendo kasi ambao unaonekana kuwa ni kero kwa wananchi. Katika ukurasa wa 21 pia kuna habari inasema ajira mbalimbali zaidi ya 40 zatangazwa. Je, ili kufahamu hizi ni ajira gani huenda zinakuhusu, pata nakala yako ya Mwananchi ambayo ni toleo la leo Ijumaa na ukajisomea basi ukafahamu ni kipi kinajiri katika ajira. Lakini katika ukurasa wa nyuma ambao ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani, Mwananchi pia ameandika habari mbalimbali, huku ikiwa habari kuu ni utekaji ambao unamhusu Mo Dewji. Wameandika kwamba wana michezo wamlilia Mo Dewji. Wana michezo mbalimbali hapa Tanzania wameendelea kumlilia boss Mo Dewji baada ya kutekwa. Lakini habari nyingine inasema Stars hii Cape Verde wajipange, ni kutokana na kikosi cha Taifa Stars cha Tanzania kikiwa na muunganiko wa wachezaji mbalimbali wanaocheza ligi za ndani, yani ndani ya nchi TPL, nje ya Afrika na sehemu nyingine za dunia kiujumla. Pata nakala yako ya Mwananchi ili uweze kupata habari na vichwa vya habari mbalimbali kama nilivyokusomea na uweze kuvifahamu zaidi. Lakini pia nina gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lina kichwa cha habari kinachosema mshtuko kutekwa Mo Dewji. Ni mshtuko gani? Watu 12 mbaroni, familia yasema imemwachia Mungu. Lakini habari inapatikana ukurasa wa pili. Baada ya kununua gazeti hili la Nipashe, basi utapata habari na matukio yote yaliyotukia jana. Lakini habari nyingine inasema vigogo akasia kortini rushwa ya bilioni 1.3, bilioni 11.3. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini TRA yatangaza kugawa makontena ya Paul Makonda. Tunafahamu Paul Makonda aliingiza makontena ambayo yalikuwa na bidhaa tofauti tofauti, lakini hayakulipiwa kodi, hivyo serikali ama TRA imeahidi kuyagawa makontena hayo. Ili kupata habari hii nunua nakala ya Nipashe kisha nenda ukurasa wa pili ili kuweza kufahamu zaidi. Lakini katika habari nyingine inasema wananchi wapambana waua askari. Habari inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili. Lakini katika michezo pia kupitia ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe unasema dua zote kwa Taifa Stars, ni ukurasa wa 32 wa gazeti hili. Maoni na katuni ni ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Katika michezo ama ukurasa wa nyuma maalum kabisa kwa ajili ya michezo, gazeti la Nipashe limeandika habari kuu ikiwa ni dua zote kwa Taifa Stars. Amunike asema wachezaji na benchi la ufundi wako tayari na mapambano. Amunike ni kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars, anasema wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya kuitetea nchi yao. Lakini habari nyingine inasema Yanga ya muaga Cannavaro Zanzibar kesho. Yani kesho itakuwa ni siku ya kumwaga Cannavaro kule Zanzibar. Kupata habari hizi zote nunua nakala. Lakini pia katika habari za kimataifa za michezo inasema Madrid yatangaza kumwania Sterling. Tunafahamu Sterling ni mchezaji kutoka klabu ya Manchester City inayokipiga katika ligi kuu ya EPL England, ligi pendwa duniani. Kupata habari hii inapatikana ukurasa wa 30. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe ili kuweza kupata habari za michezo na burudani zaidi kupitia gazeti hili. Na gazeti la mwisho mikononi mwangu ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya michezo. Tukio likiwa ama kichwa cha habari ambacho kinaendelea kuandikwa katika magazeti yote yanafanana fanana, waandishi wakiwa wametumia nyanja tofauti tofauti katika kuandika, lakini tukio ni moja tu ambalo linasema mshtuko, Mo Dewji atekwa kimafia da, wachezaji viongozi wa Simba wapagawa, Manara anasema. Lakini katika habari picha inamuonyesha Mo Dewji na jinsi gani mchoro unaonyesha jinsi Mo Dewji alivyotekwa katika gym ya Colosseum ambayo huwa anakwenda kufanya mazoezi ya mwili wake. Lakini habari nyingine inasema Yanga yamlilia Mo Dewji. Ni kivipi wapinzani wanamlilia Mo Dewji? Basi jipatie nakala yako ili uweze kufahamu zaidi. Na katika ukurasa wa mwisho ama ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti, Mwanaspoti imeandika vichwa vya habari tofauti tofauti, ikiwa kimoja kinasema aibu, kumbe mchawi wa Zidane ni Bale. Gareth Bale anasemekana kuwa ndio mchawi wa Zinedine Zidane. Ili kuendelea kufahamu zaidi ni mchawi wa namna gani, jipatie nakala yako. Lakini pia katika habari nyingine, tetesi za soka za mastaa majuu, ukurasa wa 7 inasema Emil Pochettino wamsaka vibaya Bale. Tunafahamu Pochettino ni moja kati ya makocha wazuri sana, hivyo anamsaka kwa hali na mali mchezaji wa Manchester City wa Manchester United anayofahamika kama Bale ili apate huduma yake ya kimichezo awapo uwanjani. Hivi ndivyo lilivyomaliza kuandika habari tofauti tofauti ama vichwa vya habari tofauti tofauti kupitia gazeti la Mwanaspoti. Mezani kwangu nilikuwa na magazeti matano hivi leo, na gazeti la kwanza likiwa ni gazeti la Mtanzania Daima ambalo limeandika habari zikiwemo habari za michezo na habari nyingine za kitaifa na kimataifa. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Nipashe kwa ajili ya habari na michezo, na gazeti lingine nililokuwa nalo mikononi ni gazeti la Mwananchi, miongoni mwa magazeti pendwa ambaye yanaandika habari kwa kina na kwa ufasaha zaidi. Lakini pia nilikuwa mikononi nina gazeti la Tanzania Daima ambalo pia nimekusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika gazeti hili. Jipatie nakala yako kupitia mawakala ama kutumia smartphone yako, unaingia mtandaoni na kununua moja kwa moja online na kujipatia magazeti yako online kwa ajili ya kujisomea na kufahamu matukio mbalimbali yaliyotukia kwa siku ya jana na usiku wa kuamkia leo, yote katika magazeti mbalimbali niliyokusomea. Majina yangu ni Dickson Stephen ambaye nimekusomea magazeti yote, ni vichwa vya habari vilivyohusika katika magazeti hayo, lakini pia na kukujuza baadhi ya matukio ambayo yametokea katika jiji la Dar es Salaam, na kusihi usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Kaskazini Mix kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote, na kutakia asubuhi njema katika shughuli zako. Endelea kutazama Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na matukio mengine yanayoendelea kutukia. Asante.